Tuacha wakiwa tumbakisha siku 10, na vile vile kuna wenzetu ambao walienda nasi mpaka mwezi ule ushaandama, kesho ni Ramadhani, na wao leo wakaanguka wakaenda wakaifungia Ramadhani akhira, hawakuipata kwa ufupi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kundi la pili, kuna kundi ambalo lilimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, twakuomba utufikishe Ramadhani na tuifunge kwa salama sisi pamoja na dhuria yetu. Mola akawatakabalia wakaifunga. Hivi wako katika saumu ya Ramadhani, lakini hawatoimaliza Ramadhani kama hii. Tuko katika mwezi mtukufu, lakini bakia ya umaini au usbu'an wahida, basi ataondoka aende akakutane na Mola wake. Kwa hivyo ina maana ya kuwa hii ikiwa ndiyo Ramadhani yake ya mwisho. Kundi la tatu ni kundi ambalo limemuomba Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani. Mwenyezi Mungu akawatakabalia, wakafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakafunga wao na familia yao kwa salama salmini, na wakamaliza mpaka 6. Lakini Ramadhani ya mwakani hawaipati, ikiwa na maana kwamba ndio Ramadhani yao ya mwisho. Na kundi la nne, ndugu zangu, ni kundi ambalo limeafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakafunga Ramadhani, wakafunga na mwezi na siku 6 za Shawwal, wao pamoja na dhuria yao wakiwa katika hali njema nzuri, na mwakani Mwenyezi Mungu akawafikia tena wakaipata tena Ramadhani. Kwa hivyo ndugu katika imani, lao twachaguza hapa kupiga kura katika makundi haya manne, kila mmoja atachagua kundi gani? Atachagua kundi la mwisho la nne, sababu hakuna atakayekufa, jambo liko mbasi tu. Kwa hivyo kila mmoja atasema, ya Rabbi, tujalie na sisi tuwe miongoni mwa makundi yale manne, katika kundi nne la kuifunga mwezi huu na mwakani Mwenyezi Mungu atujalie tena tuipate, tuifunge kwa salama. Hivyo basi wewe ulioipata na ukafunga kwa salama, wewe na dhuria yako, si kwamba wewe ni hodari na walioondoka hawana maana, la. Fala budda an taqul la haula wala quwata illa billah. Hakuna ujanja wala hakuna nguvu isipokuwa taufiki yote iliyoniafikia mimi mpaka nikaipata Ramadhani hii ni taufiki kutoka kwa Allah Jalla Jalalu. Lilobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu insha Allah Taala, na atuondoshee kila ambalo ni zito tupate kuikamilisha saumu hii kwa salama salmin. Ndugu katika imani, Allah Jalla Jalalu amewaumba wanadamu katika ulimwengu huu, na baada ya kuwaumba wanadamu akawagawanya viumbe vyake sampuli mbili. Baada ya sisi tushaumbwa na Mwenyezi Mungu, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja akawagawanya viumbe vyake sampuli mbili. Sampuli ya kwanza wakawa ni asiyad, masayid, mabwana, waheshimiwa, watukufu. Hili ni kundi la kwanza. Hata nikisema hivyo pia ina maana kwamba hata hapa hapa msikitini tulipo sote ni waumini na tumekusanyika katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu tukiwa katika ibada tukufu, lakini pia tumegawanyika. Kuna wengine ambao ni asiad, kuna na wengine ambao ni dhuafa, madhaifu. Wako hapa. Mtu ankaa asikiza darasa lakini hana chochote nyumbani ambacho amekiacha, hajui akitoka atakwenda fanya nini, anangojwa nyumbani kule. Magunia yanayotoka yote afanya kuyaona kwa macho tu, yakipita kwa mahonda, yakipita na kwa bajaji, yeye hajayashuhudia maskini. Kwa hivyo saumu kama ile ankaa baada ya kuasha swala ya dhuhuri wasikiza darasa, kweli maneno haya yatamwingia? Hayamwingii, kwa sababu nyumbani angojwa, watoto wako nyumbani wamgoja, na mama yuko nyumbani anamgoja. Huyu tunamuita katika wale ambao ni hohe hahe, madhuafa. Allah ni kazi yake, wala hajakosea. Hawa akawafanya ni masayid, na hawa akawafanya ni madhuafa. Yule Said akawashajua kutapikwa nini, mpaka fruti atakayokunwa usiku ni fruti ya aina gani. Amekaa darasani na yamwingia kisawa sawa. Sasa grupu hizi mbili ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amezigawanya, hawa akamfanya huyu akamfanya ni Sayyid na yule akamfanya si Sayyid. Je, yule aliyemfanya si Sayyid amemwonea? Hapana, hajamuonea. Kwa hikma yake na fadhila zake Mwenyezi Mungu mpaka alipomfanya yule mwingine ni dhaifu, ni kwamba huyu Sayyid usaidi wake hautimii mpaka kupatikana yule ambaye ni dhaifu. Leo alhamdulillah, Sayyid miongoni mwa masaidi wanaojenga msikiti ametujengea Masjid Sheikh Nasri, ametupakia rangi, ametuwekea saa, ametuwekea mataa, ametuwekea mafeni. Kazi ya Saidi. Ametuletea vile vile na mazulia mazuri ambao waumini wanaswalia. Lakini usaidi wake hauwezi kutimia mpaka kupatikane na madhaifa ambao watasafisha vyoo, ambao watakuja ingia kiblani hapa baadhini, ambao vile vile wataswalisha swalatu tarawehe na swala zingine za yote haya hawezi kuyafanya yeye. Kwa hivyo yeye kuitwa kwamba saidi, umekamilika usaidi wake kwa kujumuika na wale madhaifu. Hii ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu. Na la pili ni kuwa baada ya kukamilika na wale madhaifu, dini yetu ya Kiislamu ikatuhimiza ya kuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akawa ni said awe sawa sawa na yule ambaye si said, nyote muwe sawa. Kullukum sawasia ka asnanil misht, nyote ni sawa kama mfano wa meno ya kitana. Lakini ndugu katika imani, baada ya kutaja viganyo viwili vya hawa waja, tukisema cha kwanza ni cha said na cha pili ni cha mtu ambaye si said, tuwaweke waja hawa wawili katika mezani mbili. Mezani ya kwanza ni mezani ya duniani na mezani ya pili ni mezani ya kesho akhera. Mezani ya duniani na mezani ya akhera, tumtukue said na tumtukue dhaif katika wale poka poka. Hawa watu wawili katika mezani mbili hizi, ni nani ambaye ana thamani katika mezani ya duniani? Kati ya mja ambaye ni sayyid na mwingine ambaye si sayyid, ni nani ambaye atakuwa na thamani? Bila shaka ni yule sayyid, yule bwana mheshimiwa, yule ndiye ambaye atakuwa na thamani katika mezani ya duniani. Huyu ndiye ambaye ataheshimiwa. Na kwa uhakika ndugu zangu, unaweza ukalipata hili mpaka kwa familia yako. Wewe ndiye mkubwa ndani ya nyumba, wewe ndiye mwenye amri, wewe ndio waweza ukasema hiki nataka na hiki sitaki. Ushauri unaweza ukautoa pale ndani ya nyumba, lakini huna chako. Umeelewana? Lao likatokea jambo lolote la kheri pale nyumbani, basi waweza likafanyika, ukawaona watu enda mbio, kuna nini jamani? Ukenda ukapata habari zile maskani kwa marafiki zako, basi mpate harusi ya ndugu yako, hata utuambie na sisi bana. Ndani ya nyumba yenu ambao kunafanywa ndani ya nyumba yenu harusi ya ndugu yako tu, na bado hujapata habari, waona zahma tu zime hali ya kawaida, sio iliyo nyumbani. Baada ya kupata habari kama zile, wewe ukarudi nyumbani ati ni mkali, watanitambua. Ukirudi mama yuko mlangoni, amesimama mlangoni, akajua huyu bwana yuaja kwa shari, akasimama sawa sawa, akafunga kibwebwe chake, akakungoja, he bwana mkubwa, kuna nini? Ma hivi kumpatikana kheri ya ndugu yangu, basi hakuna hata mmoja atakaye kusimama akanambia kuna kadha kadha kadha. Uambiwe wewe ni nani? Shakuti ya kidaka wewe, umeelewana na mama tu, uambiwe ni nani? Hata kwambia ndugu yako amepata kheri. Yote mambo, kazi zote za hapa nyumbani za harusi zishatukuliwa. Mjomba wako antukua holi, huyu antukua hii, yule antukua majamvi, wewe katutukulie vikombe tu za kahawa, ili wageni wakija wapate kahawa ya kunuia hapa nyumbani. Maneno 10 huna. Uambiwe ni kitu gani kilichokufanya wewe ukawa mnyonge pale nyumbani? Huna mezani ya dunia, katika mezani yako ya duniani huna thamani.
Mpaka familia yako pia imeanza kukutenga, mpaka waambiwa wale mabwana wakisha kumalizwa tuna ushauri utatoka kutoka kwao, ambao hata hawana umuhimu wala hawastahiki katika jambo kama lile. Lakini hii yote ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, narfa darajatu man nasha, tunamuinua daraja tunayemtaka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, hakimun, ni mjuzi, ni mwenye hikma, kisha vile vile alimu, ni mjuzi. Allah Jalla Jalalu akasema tena katika kitabu chake kumwambia mtume wake, kulillahumma, sema Muhammad, ukimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, kulillahumma tu'til mulka man tasha, wewe ndiye unampa ufalme unayemtaka. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa ufalme. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Unampa enzi unayemtaka na unamdhalilisha yule unayemtaka katika mkono wako mtukufu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Wewe uliye dhaifu usijione mnyonge, ukajiona umetupwa, ukajiona kwamba wewe huna nafasi katika dunia hii. Hapana. Twaja katika mezani ya pili, nayo ni mezani ya akhera, mezani ya mbinguni ambayo ni mezani ya haki. Walwaznu yawmaidhin alhaqu lirrahman. Mwenyezi Mungu asema mezani ya kweli ni mezani ya Mwenyezi Mungu ambayo iko juu, iko akhira, ambayo haimdhulumu mja wake kwa kitu chochote. Sasa mezani hii ya akhira, kati ya hawa watu wawili, Sayyid na dhaifu, ni nani ambaye atakuwa na thamani zaidi kati ya hawa watu wawili? Ndugu katika imani, ningeomba twende pamoja mpaka tutakapokumaliza hii darsa. Kama nilivyosema kwamba Sayyid mezani ya duniani ana thamani zaidi. Anaweza kana kukawa kuna watu wazima ambao wamekaa katika viti, wagonjwa, miguu haifanyi kazi, lakini wakati wakiwa darsa yaendelea na wao wako juu ya viti, kukaja kukaingia Saidi yoyote hapo, basi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba ni mgonjwa ameketi pale atapata miguu aondoke, ainuke mzima. Kuna nini? Ahusi alikuwa ameketi kwenye kiti, ati ameondoka, yuampisha yule Saidi aingie akae. Umeelewana? Na huyo aliokuja ni kijana ambaye yeye mwenyewe yule anamzaa, ainuke, watu waanze kubabaika, yeye kwa kule mpaka atakapofika hapa nafasi ishatoka kitambo. Nini? Kwa sababu duniani ana thamani bwana kama yule. Tuje katika thamani ya watu wa pili ambao ni katika grupu ya hawa watu hohe hae walioko pamoja nasi. Mwenyezi Mungu asema tunamuinua daraja tunayemtaka, na Mwenyezi Mungu alipoyafanya haya ni mwenye hikma na vile vile ni mjuzi. Bila shaka huyu dhaifu katika mezani ya Mwenyezi Mungu ndiye mwenye daraja kubwa. Dhaifu, poka poka, hohe hahe, katika mezani ya Allah yeye ndiye anatambuliwa zaidi kushinda yule ambaye ni sayyid. Hili tuliweke akilini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masayid maswanadidi Quraysh, anawapa da'wa, anawalingania dini. Alipokuwa anawalingania dini, wale maswanadidi Quraysh wamekaa pamoja na Mtume, wanamsikiza Mtume kuhusu dawa, na Mtume hamu yake kubwa alokuwa nayo ni hawa masaidi wakiingia katika Uislamu, ndio Uislamu umepata kundi la kuingia katika dini, ndio pupa lake alokuwa nalo, harisun ala almu'minin. Wakati Mtume anaendelea na dawa yake, mara Abdullah bin Ummu Maktum anakuja, sahaba dhaifu, dhaifu wa kimaumbile, macho haoni, kipofu, lakini wamsikia Mtume huyo anazungumza na masaidi. Akaja moja kwa moja mpaka kwa Mtume wa sallam, na aliposimama mbele yake akamwambia Mtume, allimni mimma allamaka Allah, ya Rasulullah, nifundishe na mimi yale Mola alokufundisha. Mtume akawa hakuona vizuri, akaona kwamba huyu bwana hasa ataniharibia, hawa mabwana hawatokubali mimi nimtangamanishe na yeye, mabwana kama hawa masaid Twende tukatukue mtu muuzaji makaa mfano, au mtu yoyote ambaye ni mfuaji wa zuma, kisha aje akae na mabwana na waheshimiwa. Nafikiri tunaona katika hadhara hizi zetu, ikiwa ni za uwalishi, ma VIP mahala pao kando, na wale nao mahala pao, na wale waliobakia tena haya sawa, mwende mkaekwe kwa maviwandani, kila mmoja sinia watu watano watano, sita sita, mtaangalia wenyewe. Lakini wale masaid hawawezi kuwekwa na watu ambao ni watu wa poka poka ambao hawaeleweki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona Abdullah ibn Umm Maktum hakutaka tu kumwambia ndra zako tutaonana baadaye, mimi sasa na haja na hawa masaid. Akawa yuwakunda uso Mtume na kumpa mgongo ili ashike ndia ende zake, haoni ule atashika vipi ndia ende zake. Akawa bado yuamkariria, allimni mimma allamaka Allah ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah ya Rasulullah. Si maana kwamba Mtume alimpuuza, la, hamu yake kubwa ilikuwa kwa hawa mabwana, kwa sababu yule bwana yoyote atakapokuingia kwenye dini haingii peke yake. Leo tukasikia Mheshimiwa Ruto ameingia, amesilimu, atasilimu peke yake? Atasilimu peke yake, yeye na mawaziri wake na magavana wake na kadha kadha. Sasa ikiwa mimi ninapata bahati ninakwenda kumpa dawa Ikulu, kisha uje wewe ambaye hueleweki, mimi nitakusikiza wewe au nitaendelea na dawa ile? Na hivyo nitaenda. Kwa hivyo Mtume akawa hamu yake kubwa kwa wale maswanadidi Quraysh. Kumbe katika mezani ya akhira sivyo, ni Mtume Mwenyezi Mungu, lakini maskini hamu yake kubwa, kubwa ikawa iko kwa wale maswanadidi. Mezani ya akhira ikawa sivyo, Mungu hana haja nao wale. Direct akamtuma mjumbe wake mtukufu Malakul Wahi ambaye ni Jibril, min fawqi sab'a samawat, kutoka mbingu ya saba. Jibril, upesi, nenda akamwambie Muhammad maneno haya. Akaja mpaka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu akwambia ya Rasulullah, abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Sura nzima inamshambulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lao kama alikuwa si maneno ya Mungu, Mtume hatangeifita hii sura hii, hangeweza kama kwenda kuisoma mbele ya maswahaba, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu lazima ayaseme. Ilimteremkia kumtetea nani? Kumtetea mnyonge, sahaba mnyonge, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni mtukufu, Sahabiyul Jalil Abdullah bin Ummu Maktum. Ikawa huyu sahaba dhaifu kwa Mwenyezi Mungu ni bora, nataka huyu mmoja, sina ya haja ya hawa wengi maswanadidi, achana nao haya Rasulullah. Fa amma man jaaka yasa, yule ambaye atakuja kwa miguu yuwatembea mpaka kwako, wa huwa yakhsha, tena Mungu akampa sifa Abdullah, na huku yuamcha Mwenyezi Mungu, fa anta anhu talaha, wewe ndio unampa mgongo ya Rasulullah, kwa nini ufanye hivi? Ikawa yule dhaifu ni bora zaidi kushinda wale maswanadidi. Kuanzia siku hiyo Mtume akamwambia maswahaba zake, mutakapokumuona Abdullah ibn Umm faqumu lahu, msimamieni. Sura nzima imemteremkia huyu bwana. Ukimuona mtu poka poka haeleweki, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni nani? Ni bwana, ni Sayyid. Bilal radhiyallahu anhu ambaye ni mwadhini wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na huyo Abdullah ibn Umm Maktum, pia vile vile anataka kumwambia Mtume, nitangamanishe pia pamoja na hawa maswanadidi, nisikize na mimi dawa. Wale maswanadidi Quraysh waliposikia kwamba Bilal ataka kutangamana na wao, akamwambia situkosea adabu, Bilal atangamana na sisi, tupangie siku yetu sisi tuonane na wewe, na wapanga siku nyingine utaonana na kina Bilal tena. Lakini masuala ya kuja hapa kuchefulia majambi na nini na viti, hatutaki. Wale maswanadidi. Bilal kusikia hivi akaona vibaya, na Mtume bado hamu yake akawa yuko pamoja na nani? Na wale, ili kupata Uislamu, kupata kundi yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Je, katika mezani ya akhira ilikuwa sawa? Si sawa. Ikateremka aya hapo hapo akiambiwa Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, subirisha nafsi yako Muhammad, ma'alladhina yad'una rabbahum, kwa pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao, Bilghadati wal ashi, mchana na usiku, wakitaka nini? Yuriduna wajha, wakitaka radhi zake. Subirisha nafsi yako. Kana huyu Bilal, sina haja ya maswanadidi Kureishi wala maswanadidi Ukwaju, mimi nina haja ya huyu mmoja ambaye ni nani? Ni Saidna Bilal radhiyallahu anhu. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, tena yuriduna wajha. Bwana kama huyu akiwa anataka radhi za Mola wake. Wala ta'du ainaka anhum, kisha akaambiwa Mtume, wala usipeleke mato yako kwa wao hao, ukawaona hamu sana na wao hao kwamba hii dini haitokamilika ikiwa wao hawatoingia katika dini. Sikutie dhiki. Wama alaika illa albalagh, wewe ushafikisha. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinatul hayatu dunya, unataka mapambo ya dunia ya Rasulullah. Kwa nini? Achana nao, shikamana na Bilal radhiyallahu anhu. Huyu mnyonge kwa Mwenyezi Mungu ndio akawa mwenye thamani kubwa zaidi, na akawa yeye ni saidi zaidi kushinda wale masaidi ambao kwamba wao ndio wenye thamani katika dunia hii. Ndugu katika imani, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba binadamu kama nilivyosema, alimweka katika grupu hizo mbili. Sasa tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe ni sayyid ama si sayyid? Ni sayyid. Sayyidu waladu Adam wala fakhr, sayyid khalqillahi kullihim ni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, katika usayyid alokuwa nao ulikuwa ukija katika bunge lake mpaka ukijua kwamba yule sayyid kweli, yule anketi kwenye kiti cha dhahabu, ndivyo alivyokuwa? Hapana. Pamoja na kwamba alikuwa ni sayyid, lakini makufar walikuwa wakija katika Darul Arqam kutaka kusilimu, wakiuliza huyu Rasulullah yupi? Yupi wataka kusilimu? Wanaona ni mtu ambaye yeye na maswahaba zake wako same, wako sawa sawa. Hakujiweka mpaka watu wote wakamtambua kwamba mimi ndiye sayyid. Hii ndio Uislamu unapotakana. Mungu akamjalia huyu ni sayyid na huyu si sayyid, ili wote wawe ni sawa, wawe kitu kimoja. Usaidi wako ni saidi wewe kama Mwenyezi Mungu alivyokupa bahati hiyo, lakini ujifanye na yule mwenzako ambaye si saidi, nyote muko katika hali moja. Kullukum sawasia ka asnanil misht, hakadha kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasallam. Wale makufari wakawa hawamtambui, ya Rasulullah wapi yule? Yuko katika makarara ya mnazi anlala. Kiongozi wa nchi waambie yule yuko kwenye makarara ya mnazi. Mpaka maswahaba wakimsikitikia wakimwambia Rasulullah, kwa nini hatukutengezei vitanda vya Kisra na Kaisar na wewe nayo ukapata? Mtume aliwajibu nini? Aliwaambia, ama tardha an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah, hamuridhiki maswahaba wao wawe na dunia na sisi tuwe nani na akhira. Hayo mwayatakao tutayapata katika maisha ya milele ambao hayamaliziki. Hapa tunapita tunaleta taa juu ya feni, mwisho wake tutaondoka. Kwa hivyo ndugu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba yeye alikuwa ni sayyid, lakini hakujiweka mpaka akawa yeye ametambulika kwamba yeye katika masayyid. La, na sisi twafundishwa sisi kumwigiza kiongozi huyu mtukufu ni kuwa tusijione mbele za watu. Siku moja alipokuwa wametoka vitani, Mtume pamoja na maswahaba zake wakafika barabarani, njaa imewashika, wakapumzika. Jamani, tutapumzika hivi hivi? Tufanyeje? Tuleni. Sawa. Maswahaba kwa kumpenda mtume wao wakasema, jamani, ndoni kando mwanzo tuzungumze haya masala ya kupika, mwanzo tusipike tu, ndoni. Wakakaa kando pale. Sasa tufanyeje? Tuchagueni kazi, kila mmoja awe na kazi yake, kwa namna ambavyo huyu bwana hivi kwa leo, kwa hii leo akae naye apumzike. Sawa jamaa, sawa. Akainua mmoja akasema mimi nitamchinja mbuzi. Mwingine akasema mimi nitatuna. Mwingine mimi nitaosha masufuria. Mwingine mimi nitawasha moto. Alhamdulillah. Hatumuone atakalo kulifanya. Akae apumzike. Mwenyezi Mungu akawasahauzisha kazi moja muhimu tena ambayo ni ngumu. Wakenda kwa kiongozi wao mtukufu, ya Rasulullah, tushagawanya kazi zote. Ala, mungawanya nini? Akaambia huyo wa kwanza ataosha vyombo, mashaallah. Na huyo wa pili atawasha moto, sawa. Na huyo atachinja, sawa. Na huyu naye atatuna, mashaallah.
Ho moto utawashwa bila ya kutukuliwa kuni. Sufuria limewekwa tu pale ndio kawashe moto. Lazima zitafutwe kuni mahala zilipo. Ah, kweli ya Rasulullah. Basi akamwambia hoyo mwenye kutafuta mimi. Unaelewa na? Kwa hivyo hoyo mwenye kwenda kutafuta kuni na kukata kuni mwituni na kuzibeba mpaka mwaletee nyinyi ni mimi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaingia mwituni. Sasa mtu kiongozi wa sampuli kama hii aje atoke kufari yoyote anataka kusilimu, kweli atamjua? Yuko wapi huyu kiongozi wenu? Wakata kuni, umeelewana? Maswahaba kule waosha vyombo. Nani hapa saidi yoyote kwamba yeye wajenga nyumba na yeye mwenyewe mwenye nyumba akawa anshika karai la simiti ya koroga? Yuko? Hakuna. Mtume alayhi salatu wasalam akawa anakata kuni, akabeba kuni, akawaletea maswahaba zake, kumaanisha kwamba Uislamu hauna tamyiz, haupambanui kumfanya huyu katika Ashrafi Quraishi na huyu katika, hapana. Sote tuko katika grupu ya sawa kabisa. Mtume alayhi salatu wasalam wakati ilipokuja amri wagure watoke Maka waelekee Madina, wanaingia zao Madina, yeye pamoja na maswahaba zake. Hawa ndio waumini wa kwanza walosifiwa na Mwenyezi Mungu aliposema wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wasabiquna alawwalun, wa mwanzo waliotangulia katika nani? Muhajirin wal ansar, wale waliogura pamoja na Mtume, wal ansar, na maansari waliompokea Mtume Madina. Jaza yao nini hawa? Radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu yuko radhi nao. Ndugu katika imani, wewe kupata radhi ya mzazi wako si mchezo. Je, kupata radhi ya Mwenyezi Mungu? Waja hawa kwa nini waliipata? Waliata kwao, waliacha mali yao, wakaata kila kitu chao, wakagura pamoja na Mtume sallam. Safari ya nini? Ya ndege, ya meli? Hapana, safari ya miguu, safari ya mapunda, safari ya farasi. Upande wewe punda hapa mpaka Masjid Nur, ushuke umpishe mwenzako, apande mwingine mpaka kwa chocha, ashuke mpishe mwenzake. Safari ya kutoka Maka mpaka Madina, waliokwenda haji wanajua miles za kutoka Maka mpaka Madina ni urefu wa sampuli gani. Ndugu zetu walikwenda safari ya sampuli hiyo. Kefu Mwenyezi Mungu hawi radhi nao? Radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu akawa radhi nao. Na wale waliowapokea wenzao kule Madina ambao wanaitwa Ansar, waliwapokea kisampuli gani mpaka Mungu akasema na mimi hawa pia niko radhi nao? Muhajirina wanaingia, maansari wanaangalia nyumba zao. Mimi nina nyumba mbili tatu hapa, fulani iwaja, fulani iwaja, fulani iwaja. Njoo bana, angalia utakayo, mtoe zombo hivi sasa uingie wewe. Ansar ndugu zao, una mke bana? A, wake wanne hawa, chagua umtakaye, mwate akae eda, umtukue wewe. Undugu Mtume alowashikanisha hawa Ansar. Sasa jamani, tutafikiria lini undugu huo sisi? Walipokuwa na undugu wa kisampuli kama hiyo, Mwenyezi Mungu akasema radhiyallahu anhum wa radhi, na wao wako radhi na Mola wao, sabiquna lawalu. Sasa walipoingia Madina, kiongozi wao yuko katika ngamia, Rasulullah sallam. Bila shaka mkubwa yote anapoingia mjini, sawa, huteremka kwa nani? Kwa mtu ambaye ni haeleweki, haeleweki. Atateremka kwa mtu ambaye ni mkubwa, Saidi mwenzake. Umeelewana? Saidi yuko juu ya ngamia anaingia, bila shaka huyu atateremka kwa Saidi fulani. Chai atakunwa huko, lunch atakunwa kwa Saidi fulani, dina atakunwa kwa Saidi fulani. Ateremki kwa Famao Maweni. Saidi fulani ameteremka, lakini kwa Famao, nyumba ya makuti ambayo haieleweki. Hapana, atateremka kwa Saidi mwenzake. Rasulillah Saidi khalqillah yuaingia Madina, je, ateremka kwa Saidi gani? Mwangalie hapa, ngamia yuenda, wale masaidi wote asiad wakawa wanashika kamba ya ngamia yule kaswa, ili kila mmoja mtume ateremkie kwake. Wanamkera ngamia.
Mpaka Rasulullah sallam akawaambia maswahaba zake, da'uha, mwacheni jamani, fa innaha ma'mura, huyu ngamia ameamrishwa, yuko katika remote ya Allah huyo, hendi kwa kichwa chake, mwateni pale atakapopiga goti ndipo mimi nitakapoteremka. Je, aliteremka kwa Said Baalawi? Aliteremka kwa Said Ali bin nani? Alikwenda tumwangalie Rabbul Mustadhafina, Mola wa wanyonge. Alimteremsha wapi ngamia huyo? Alimteremsha kwa Abi Ayyub al-Ansari, maskini poka poka wa mwisho, ndiyo akapiga goti hapo ngamia kama yule, na Mtume akateremka hapo. Alipoteremka Abi Ayyub hakudhani amedangana, ametatana, amekuja kiongozi wa umma yuateremka kwake, kahawa ya kumpa hana. Baada ya kuteremka kiongozi kama yule, Abi Ayyub akamwambia, basi Rasulullah, ngoja nikusafishie huku juu, ngaa wageni wakija wapate kupanda huku juu. Nitakaa hapa hapa chini kwa wale watu wazima wasioweza kuja juu wapate kuniona mimi nikiwa hapa hapa chini. Mtume anaingia nyumba ya Abi Ayyubu al-Ansar. Hakuingia katika ashrafi nyumba za kisawasawa, ili yeye pamoja na wale wanyonge wawe ni sawa sawa sawa, pamoja na kwamba yeye ni ashrafi khalqillahi ajmain. Fanya utakavyofanya humpati, fanya utakavyofanya usaidi wako haungii usaidi wake. Lakini pamoja na hayo hakujiweka, akajiona kwamba yeye ni katika masaidi kweli, akateremka kwa Abi Ayyubu al-Ansar. Nafikiri mifano tunayo mengi kabisa hapa. Tunaweza tukajiwa tuna mtu ambaye ni daktari, tunaona hali ya msikiti, umeelewana? Siku ambayo itakuwa ni khatibu wa kawaida, naona khatibu tu wa kawaida, watu mpaka pale kwenye video, palipobakia tena mpaka saa 7 kasorobo ndio tena kuanze kujaajaa kule nyuma, umeelewana? Yule Said aliyekuja watu akaja saa 5 hapa, na mwingine ambaye watu walijaa saa 7 kasorobo, wote wasema qala Allahu qala Rasul. Yule hakuja na yake mapya, ni yale yale. Lakini huyu kwamba kuna ile ismu kwamba ni dokta, ni profesa, ni nani, na matangazo na nini na kuenezwa mitaani na nini, na hali ya msikiti pia ukiingia ukaona mavideo mpaka kwenye maspika kule. Leo tutahutubia na governor, umeelewana? Na ile hali ni shekhe kama mashekhe wa kawaida, lakini kulingana na hali yake ya usaid na nini, ikabidi sasa hawezi kutoa khutba peke yake, lazima awe atatukuliwa na mitandao ya kila aina, na yule mwingine naye pia nafikiri tumefahamiana. Hii ndiyo hali ya dokta kama yule, pengine kutangaza siku ya pili kwamba ataka pia kufanya muhadhara na wanawake. Hapa nafikiri wanawake wanaswali swala tarawih juu huko, au sio? Anaweza akasema tu waje hapa hapa msikitini juu, lakini kulingana na hadhi yake. Mimi nikae juu hutubia wanawake, inawezekana. Lazima tafute holi ya kifahari na nini, na wanawake watangazwe kwamba hapa kutakuwa na muhadhara, wapi holi ya kifahari kulingana na heshima yake vile ilivyo. Hii ndio hali yetu tulivyo. Tunashindwa na wale ndugu zetu wa tablighi, watu na watokea taa mbinguni, lakini wakija nyumba yao wapi? Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, watateremka hapa hapa msikitini, hawendi bypass wala hawendi wapi wala hawendi holi ya Aga Khan wala ya wapi, watateremka hapa hapa waje watoe dawa yao, na siku ikimalizika washike ndia ende zao. Ndugu katika imani, tumepewa daraja hizi ili tujiweke sawa na wenzetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Harith ibn Wahbi radhiyallahu anhu, asema yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harith ibn Wahbi asema ni siku moja nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kuambia maswahaba na kutuambia sisi, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, je, maswahaba zangu si wapi habari kuhusu watu wa peponi? Maswahaba akamwambia tuambie Rasulullah, sote tunaitaka pepo. Akasema kullu dhaifun mutadhaaf, kila yule mnyonge mutadhaaf, ambaye hatambuliki, Katika dunia hii. Hao ni ahlul janna. Kullu dhaifun mutadhaf law aksama ala Allah, lau huyu unayemuona ni mnyonge hana maana poka poka, lao yuwainua mikono kwa Mwenyezi Mungu la bara, Mungu anamjibu pale pale. Kisha Mtume akawazungukia maswahaba zake akawaambia, ala ukhbirukum bi ahli nar, na je si wapi habari kuhusu watu wa motoni? Akamwambia, kullu utullin jawadhin mustakbir, kila yule mwenye kujiona kwamba mimi ni katika masaid, mustakbir, mwenye kutembea katika ardhi hii akiwa na kibri. Hao ni ahlun nar, ahlun nar. Na Mola akatuambia tena, watilka aljannatu allati nurithuha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardh, pepo hii watakaoirithi ndugu zangu ni wale ambao hawataki makubwa katika ardhi hii. Hao ndio watakao kuipata pepo ya nani? Ndio watakao kuipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba wanyonge kama hawa wamefanywa ni watu ambao hawana maana yote katika ulimwengu huu. Ndugu katika imani, leo tunapofanya harusi zetu, ni harusi gani ambayo kwamba imebarikiwa zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni harusi ambayo haina gharama ya hali ya juu, au sio? Harusi ambayo haikubeba mali ya hali ya juu. Baada ya kumaliza ukasikia harusi hii imekosti karibu milioni 4, 6, 7. A'dhamu nikahi baraka aisaruhunna mauna. Hivi ndivyo alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam. Na je, baada ya kuifanya ya gharama ambayo ya chache kabisa, na wale wenye kualikwa nao ili kupata baraka zaidi katika harusi yako ni wapi? Mtume asema bi'sal walima yud'a fiha al-aghniya wa yutrak fiha al-fuqara. Lima mbovu kabisa katika lima ambazo Mtume na Mwenyezi Mungu wake hazipendi wala hana haja nazo, na katika harusi hiyo ataitoa baraka, ni ile lima ambao wanaatwa wale fukara madhaifu na wakaitwa wale asiyad, kwa sababu wana thamani katika ulimwengu huu. Kaona magari hapa mpaka tahadhibu kule, ukifika mlangoni wale wanaostahiki kuambiwa waingie ndani ndio maskini wasimamishwa wa mlangoni, ambapo Mtume asema wale ndio waingie. Yule ambaye haijui biriani mpaka Idi mwalike yeye. Nenda mwalika mtu ambaye siku zote akiitaka hata usiku saa 8 usiku atakula biriani, wewe ndo wamwalika. Mtu ambaye anatembea na gari ya milioni 6 unaenda kumwalika biriani, biriani yako utaitia marumaru gani mpaka imshtue? Kitu gani ambacho wewe utaitengeza mpaka ashituke sasa, alhamdulillah leo nakula? Hakuna. Lakini mwalike yule dhaifu ambaye atakuja maskini ajua mimi mpaka siku ya Idi ndo nitaipata hii. Leo kwa ghafla bin vu kama Lailatul Qadr tu ameifumania akaipata, akala na yeye akaona raha, akimaliza atatoka hivi hivi, atainua mikono, ya Rabbi Mwenyezi Mungu awabarikie wenyewe na kabul, utabarikiwa, wabarikie wenyewe. Alhamdulillah, sijui kama ingeilalini biriani hili, lakini kwa maalasafi shadid, kwa vile kutaka sifa nyingi kuonyesha kwamba harusi yenyewe haitotajika, umealika watu poka poka, watu ambao haeleweki, watu ambao wamerengwa, umeelewana? Basi wewe kwa kule kutafuta sifa zako nyingi ukenda ukawaalika watu ambao tayari washashiba na watakutetezea chakula chako, watakuatia mwenyewe, tete vidole, watezeteze kama wanaodondoa mtele, wakuatie vile vile. Wale wanaostahiki kula wako wapi? Wako milangoni, maskini wamesimama. Bi'sal walima yud'a fiha alfuqara. Lakini tuangalie mezani ya akhira. Mezani ya akhira, hawa walosimamishwa mlangoni harusini, kesho ndo watakuwa wa kwanza kuingia peponi. Asiadi wasimamishwa mlangoni, wale masaidi wasimama katika geti kwa muda wa miaka 50 mpaka wajulikane mali yao waliyapata vipi, waliyatoa vipi, walimtumikia Mwenyezi Mungu kisampuli gani. Masikini hata washasahau kama kuna watu mlangoni wasimamishwa, wale waliosimamishwa mlangoni duniani leo wao tayari washatangulia katika nini? Katika pepo ya Allah jalla jalalu. Ndugu katika imani, dhaifu na yule mnyonge ndiye mwenye hadhi zaidi katika mezani ya wapi? Katika mezani ya akhera. Mtume alayhi salatu wasalam alikaa na watumishi wake wawili, Watumishi hawa ambaye wa kwanza alikuwa akiitwa Zaid bin Harith na wa pili akiitwa Anas ibn Malik. Kwetu sisi mtumishi huwa tunamuita ni Said ama ni dhaifu. Dhaifu. Shawahi kula na mtumishi wako katika meza moja? Kwa mwita mwambia leo na wewe ndio ukae hapa juu ya meza tule pamoja. Hapana. Atapangiwa vitu masaidi katika meza, akimaliza yeye apewe kifuko chake cha unga sima, ambaye haya enda kapike huko. Kama utakuna uji utafanyaje utaangalia mwenyewe. Umeelewana? Asukumwe jikoni huko ende akakae, ale asile ataangalia mwenyewe. Kwa nini iwe hivyo? Akikaa hapa atakata kiti, atakiharibu, atakojoa katika hii meza. Kwa nini iwe hivyo? Tumwangalie Sayyid Khalqillah alikaa vipi na watumishi wake. Alikaa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu mpaka akamwombea dua Mtume alayhi salam, as-salatu wassalam, kumwombea dua nani? Kumwombea dua Anas ibn Malik. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mruzuku mali Anas, na vile vile umjalie watoto, na vile vile umpe pepo kesho ya al-qiyama. Mtume anamwombea dua mtumishi wake. Mali asema Anas mwenyewe katika hadithi yake, kwa mwaka akawa anavuna mara mbili, akazika watoto 100 na wengine anao, kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema natarajia la tatu nitalipata akhira, nalo la kuingia wa peponi. Huyu ni Anas ibn Malik. Zaid bin Harith. Zaid bin Harith alipelekwa kwa Mtume wa sallam akiwa mdogo, na akawa ni mwenye kukaa pale nyumba ya Mtume wa sallam akiwa kama mtumishi wake. Akakaa naye fadhila za tajiri kama huyu kumfadhili mtumishi wake. Alimfadhili vipi? Alimjalia, alimpa mke. Alikaa pale nyumbani mpaka Mtume akamwozesha Zainab binti Jahsh, mwanamke wa Kiarabu katika kabila la Kikureishi, akampa. Inawezekana hiyo? Mtumishi yuko ndani ya nyumba kisha arudi aje aoe hapo hapo kwenda. Umeelewa? Basi takuwa nzinganga na umeelewa na mpaka afanye ni kimafluki tu, sawa, afanye kimafluki na iwe ni vita na zahma na nini na kupelekana mapolisi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yumuozesha huyu dhaifu Zaid bin Harith. Na alipofariki, wakati kabla hajafariki akaandaa jeshi Mtume kumkumbuka Zaid. Lile jeshi akampa kiongozi ni mtoto wa Zaid bin Harith ambaye ni Usama, kukumbuka fadhila za babake. Mtume alayhi salatu wasalam alipomuoa Zaid, kweli alipomuoa Zainab akakaa naye siku za kukaa naye, alipomwacha ilipoteremka aya falamma qadha Zaidun minha watara, Zaid alipomaliza haja zake kwa Zainab, zawajnakaha, tulikuozesha wewe Muhammad. Huyu ni mwanamke pekee ambaye nikaha yake ilifungwa mbinguni. Tuangalie hii nikaha jamani, tuangalieni sana hii nikaha. Hii nikaha kadhi ni Allah. Yule anayesema mamilioni mabruk ni nani? Ni Mungu. Bwana harusi ni Mtume. Yahitaji mawali hapo na mashahidi? Kuna hitaji mawali na mashahidi hapo? Hakuna. Allah mwenyewe ashamwambia mtume wake, falamma qadha Zaidun minha watara zawajnakaha. Mbinguni min fawqi sab'a samawati, kadhi. Bwana harusi ni Mtume. Bwana harusi baada ya kuozeshwa Zainab, hebu tukiangalia kinadhari ya Kikwete leo, harusi ya sampuli hiyo yatakikana itoleweni? Harusi ya kisampuli hiyo yatakikana wahudhurie nkina nani? Sijui mwanielewa? Sawa. Ikiwa tuseme tu pengine kadhi hapa atatoka Nairobi na ilhali makadhi pengine wanajia tele Malindi, lakini kulingana na harusi ni kubwa, ikawa haiwezekani kuozeshwa bwana harusi huu na kadhi wa Malindi, akatolewa Nairobi akaletwa. Ile harusi watu wengi watakaokuwa pale katika msikiti itakuwa ni watu wa pale pale mjini, ni watu wakubwa wakubwa, wamekuja wamejaa tele, kumetandikwa na majamvi mpaka kwenye mabaskili. Umeelewa? Kwa sababu ni harusi ya Saidi na masaidi wengi ndio waliohudhuria katika harusi kama hiyo. Sasa hii harusi ya Mtume aloozesha ni Mungu Rabbul Alamina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye bwana harusi.
Ilikuwa harusi hii kinadhari wahudhurie kina nani? Masaizi wakubwa, tena wakubwa kisawasawa. Chakula kitakachotolewa kitolewe chakula cha kupiga mzinga. Umeelewana? Kwa sababu aliozesha mwenyewe Mola. Lakini baada ya kumalizika hii nikaha, jamaa waangaliana, hakuna tahalua. Na shazoea one vikebe zaja. Kumeketiwa hakuna chochote. Sahaba mmoja ambaye ni mmoja katika madhaifu akakumbuka, mimi nina mkate na tende nyumbani. Harusi tukufu namna hii ya Mtume ifanywe bila ya takrima yote? Hapana. Akaja mpaka kwa Mtume akamwambia Rasulullah, akamnongonezea, mimi nina kadha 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 nyumbani, kwa hivyo subiri kidogo. Nde Mtume akamwambia sawa. Akatoka. Baada ya kutoka tu Mtume akamwambia Abi Huraira, kaniitie wale masufi wote wale waliotoka. Masufi ni poka poka, sawa, walokuwa wamejaa msikitini, wale madhaifu wote ambao ukimwekea sinia mbili azimaliza, ndio masufi. Umeelewana? Nenda kanitie wote. Yule mwenye takrima, la ilaha illallah Rasulullah, baada ya kwenda kumnongonezea, nilonacho ni hiki kidogo, leo anakwenda tena kwenda kwa tuku ngao, usiatukue watu ambao watadaradara tu kidogo, na wewe upate kula bwana harusi, ndio kwa tukua watu. Rasulullah, mbona hata nishamwambia hata nenda tuku. Akaenda tukuliwa ule mkate ukavurunywa pamoja na nini, pamoja na tende zile vizuri, ukaletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuletwa Mtume akauwekea mkono chakula kama kile na akakisomea. Abi Huraira akaenda akatokoa, akatoa, twendeni, kumekuja neema msikitini. Sawa, wakaitwa wakarudi tele, wakaja tele msikitini. Wakaanza kupewa wale, wakala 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 mpaka wakaanguka kwa ule mkate mmoja pamoja na nini na tende. Mwenyezi Mungu Mtume sallama akawa ni mwenye kuwekea mkono akaubariki, na chakula kama kile kikawa chenye kubarikiwa. Lakini walohudhuria kina nani? Adhafan mudhaafa, wale ambao ni madhaifu, ambao hawana mpango wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu akaibariki harusi kama ile na akaijalia chakula kile kikawa chenye kutosha. Ndugu katika imani, yule ambaye yuko katika daraja ya mwisho kabisa asijione kwamba yeye amefukuzwa katika ulimwengu huu, hana maana. Hapana, ajue kwamba ana daraja yake mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko katika vita vya Taif, baada ya kufika Taif kule, wale watu wa Taif wakatoka, hawamjui mtume wao, wakampiga, wakatolewa watoto, wakaenda wakamrushia viatu, wengine wakamrushia mawe, wengine wakamdhalilisha kwa ufupi. Baada ya kudhalilishwa, angalia dua aliyoiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Alimwambia, Allahumma, ewe Mola, inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi nakushtakia wewe ya Rabbi, dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu kwa hawa, wa hawani ala nas, na unyonge walionionyesha watu hawa, nakushtakia wewe ya Rabbi. Kwa nini nikushtakia wewe? Anta rabbul mustadhafina, wewe ndiye bwana wa wanyonge, wenye kusikitikia wanyonge ni wewe, hakuna mwingine. Ila man takilni ilaika, nielekee kwa nani ikiwa si wewe? Kisha Mungu Mtume sallam mwisho akawaangalia wale umma wake waliomtesa namna ile na kuwasikitikia, raufun alaikum bilmuminina raufun rahim. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wala kukwambia hivi, sikukwambia kwamba wateremshie adhabu hawa, lilobaki Allahumma hadi qaumin fa innahum la ya'lamun, ewe Mola waongoze watu wangu hawa, kwani hili walilolifanya leo wamelifanya bila ya kujua, hawanijui mimi ni nani, watanijua baadaye. Kwa hivyo nakuomba ewe Mola waongoze. Ni udhaifu wao ndio uliowafanya wakawa hivi. Ndugu katika imani, tusisahau kwamba sisi pia asili yetu tuliumbwa tukiwa katika hali ya udhaifu. Pamoja na kwamba leo Mungu amekuinua, amekufanya wewe ni mheshimiwa ni nani, lakini ulitoka katika umbile la udhaifu. Wa khuliqal insana dhaifa, ameumbwa binadamu akiwa katika hali ya udhaifu. Allahu alladhi khalaqa lakum min dha'fin, amewaumba nyinyi mkiwa katika hali ya udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan wa shayba, Kisha akawajalia baada ya udhaifu mulonao kuwa mkawa muna nguvu, mkawa katika hali ya ubarobaro, mwaweza mkafanya mnalolitaka. Kisha baadaye washaiba, tukaja tukawafanya watu wazima. Yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. Kama badaakum awwala marra taudun, kama tulivyoanzisha mara ya kwanza basi ndivyo mtakavyorudi. Tukimaliza ndugu zangu, katika kisa kifupi ambacho ni cha sayyidi mmoja ambaye kwamba alikuwa Mwenyezi Mungu alimbariki, akawa na mali yake mazuri, akawa yeye ametangamana maisha yake alhamdulillah, fi dunya hasana ameipata. Akawa yuko katika meza amekaa anakula yeye na bibi yake. Wakati wanaendelea anakula yeye na bibi yake, mara akasikia mlango, faidha fil babi yatruk, kuna bwana ambaye anabisha mlango. Mama kama yule akaomba ruhusa kwa mumewe na akainuka kwenda kumuuliza yule aliyoko mlangoni. Baada ya kufika mlangoni akamuona ni sail ambaye anaomba chakula mtu mmoja dhaifu dhaifu yule ambaye takriban 3 ayyam hajatia riziki mdomoni. Kwa hivyo nawaomba baada ya Mwenyezi Mungu na nyinyi munifadhili na mimi japokuwa ni riziki chache na mimi nipate. Mwanamke yule akasikitika, lakini yuko chini ya amri, ikabidi aende akamshauri mumewe. Baada ya kumshauri mumewe, mumewe akamwambia hivyo hivyo, umeona hili ndio soko la wenye kusaidiwa. Kila mwenye msaada, kila poka poka wake wako ambao kwamba wewe wajua wewe uko barabarani, umlete hapa, mwambie ashike ndiye zake, ama ukifanya mateso nitakutoa na wewe pia. Mama kama yule kwa hikma yake alipokwenda mlangoni alimwambia yule dhaifu, kwa hisani yako kuna jiko huko, zunguka kwa upande wa nyuma kabisa kuna dirisha, tutamalizana mimi na wewe. Akafunga ule mlango, na mama kama yule akaenda jikoni bila ile dubu kuelewa, umeelewana? Akaenda akakusanya kusanya vitu kidogo, akamtolea yule maskini kwa dirishani, akampa. Shikandia akaenda zake. Hali zikaendelea nzuri za yule bwana na bibi yake, lakini dunia ni kama mfano wa moyo. Moyo yuhawilu alhali ila ahsani alhal, na huenda pia ikawa ni ahsanul hali ikawa aswal hal. Na dunia ndivyo ilivyo, hubaki vile vile siku zote. Likulli shay'in lahu nihaya, kila kitu kina mwisho. Akakaa hali yake ikaja ikabadilikia yule bwana, hali yake ya kiuchumi ikarudi chini, maisha yakawa hohehahe, yuarudi kwa ule wa asili yake ya udhaifu, ikawa hajitambue. Ikaenda ikaenda mpaka yule mara ya mwisho ikawa kukaa naye yule bibi hawezi tena na kukaa na bibi ndani ya nyumba, ikabidi waachane. Mambo yakazidi kuwa mabaya. Yule dhaifu aliyekuwa mpoka poka yule, Mwenyezi Mungu akaja akamuinua nini daraja, akamuinua daraja na akawa ni mheshimiwa na yeye sasa kama waheshimiwa. Wakati alipokuwa yeye ni mheshimiwa, akaja akatafuta bibi akamuoa. Alipomuoa, bahati nzuri ikawa bibi aliyopatikana ni huyu alomsaidia. Wakarudi na wao siku hiyo wamekaa nyumbani katika palasi yao, nao wanakula. Fa idha fil bab sa'il yatruk, ya wakitahamaka vile vile mlangoni kuna mtu anabisha. Akaenda mama kama yule kuuliza, alipomfungulia tu maskini akimwangalia ni yule mtalaka wake, matozi akamtoka. Ah, wewe, ambia mimi ala kwa hivi kumbe. Ambia ndivyo ulivyokuwa. Ulikuwa wajua kwamba utakuwa hivi ama ulikuwa hujui? Lakini bila ya kuleta mjadala mrefu, ngoja subiri kidogo. Akarudi nyumbani, na baada ya kumshauri yule bwana, bwana alikuwa ni mwema kwa sababu ameijua shida ile, ametoka hapo. Akamwambia kusanya kile ambacho unachiona ni cha kisawa mpe. Akakusanya na akaenda akampelekea. Aliporudi mama yule alirudi akawa anketi kwa masikitiko na analia katika meza. Mwanamke yule bwana kama yule akamwambia, mbona alia wewe, una nini? Umeona vibaya kutukua chakula cha kisawasawa, makuku haya nini kwenda kumpelekea yule maskini? Akamwambia la, kitu kilichoniliza Wajua yule aliyekuja kutuomba? Akamwambia a, ambia huyu ndio yule mtalaka wangu tuliyekufukuza wewe kama kuku, ndiye yule, ndio kilichoniliza mimi. Oh, mashaallah. Na wajua huyu aliyetoa chakula akakwambia wewe tukua leo mpe, wamjua nani? Ndio yule mulo ulonambia niende kwa mlango wa nyuma, kwa upande wa wapi? Wa dirishani. Hii ndiyo hali. Wa idha shina badalna amthalahum tabdila, tukitaka tunabadilisha maisha mara moja, vile ulivyokuwa ukawa umekuwa sampuli nyingine. Kwa sababu gani yule alidhoofika na akawa maisha duni? Kwa sababu ya kumdharau yule mtu ambaye ni dhaifu, mnyonge, ambaye hana maisha katika dunia hii. Ndugu katika imani, umeletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila, mwezi mtukufu, mwezi wenye daraja, mwezi ambao kwamba ukifanya faradhi wewe unaandikiwa faradhi 70, ukifanya sunna unaandikiwa ni faradhi. Na kuna kitu kikubwa ambacho pia tunakingoja katika kumi la mwisho ambao ni Lailatul Qadri. Lao utabahatikiwa kuipata basi wewe minal faizin. Hizi fadhila zote tumeletewa na Mola wetu kwa ajili ya kusikitikiwa nani? Mnyonge. Kwa sababu ya kusikitikiwa nani? Mnyonge. Na yeye apate kujua kwamba mwezi huu pia naye afungue macho, aone kwamba na yeye yuko katika ulimwengu. Sawa? Yule ambaye ni Said ajue kwamba kumbe hii shida tunayoipata ya mwezi mzima ndivyo watu wanavyoishi kwa mwaka mzima. Ndivyo watu wanavyoishi kwa mwaka mzima. Mwenyezi Mungu akauleta mwezi huu kwa ajili ya kuwasikitikia wale ambao ni adhaafa mudhaafa. Ndugu katika imani, kwa haya mengi na machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie min alladhina من المقبولين السعداء من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة، فاجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل، إنك سميع الدعاء، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.